Sola miginaga ya jamii ndondocha inanisumbua mama lea mama we ili. Ai.
Odi.
Ah, dogo wangu karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba. Vipi mbona hayai?
Hamna za hapa.
Karibu. Maana hapa na nyumbani enzi hizo katikati pana kwa mkinda. Baba we. Mungu wewe, Mungu we. Kaniumbua kasola migina kaya cha mindondocha inanisumbua. Ali kali.
Hebu achana kwanza nani. Kaka, mbona unafanya hizo kazi wifi kaenda?
Ah, sio maswala kumtegemea wifi yako. Yeye kaenda shamba, mimi hapa naandaa chai, kitoka hapa nimpelekee.
Wewe na shida maana wifi yangu ajituma mpaka nampenda.
Kama wanavyosemaga wagogo, mtoto mswano. Nampenda sana mke wangu. Karibu sana mdogo wangu, karibu. Karibu. Mimi hapa tu.
Sasa kaka, mimi nimekuja hapa kuna matatizo nataka kunisaidia. Jana wakati nimeenda na mume wangu kukata kuni, kuna mkaka katokea. Sasa kijijini mgeni kabisa. Kaja pale anaomba msaada kwamba ndugu zake wamepotea. Kwa hiyo mume wangu katoka kaongoza nao kuwatafuta ndugu zake.
Zuu. Ni wewe. Mungu wangu, Zuu uko salama?
Shakwa zahama, ngoja kwanza. Na maana mlikuwa katika msitu wa Igunga.
Tulikuwepo ndio.
Mlikuwa mnakata kuni pale.
Eh.
Na watu wametokea mule mule ndani.
Mle mle hapo sio hapa kijijini. Mdao na mimi nikatoka nikaelekea nyumbani. Nikakutana na mdada naye kachafuka. Na yeye pia hapa kijijini naye anaomba msaada. Lakini jambo liloniaita hapa kaka, naomba tu nisaidie nimpate mume wangu. Maana toka jana hajarudi nyumbani mpaka sasa hivi.
Ah, ngoja kwanza. Mjue tangu nizaliwe mpaka nakuwa hapa. Mbona ule msitu kupa huna mambo ya ajabu? Na mimi ndo msitu wangu mkubwa ambao unakatia mkaa ule.
Na sisi ndio tunaomba kata kuni na hatujai kuona.
Ah! Basi sawa. Wewe niachie mimi. Ili swala ili nitafikisha kwa mwenyekiti, tutakaa na uongozi, tutajua nini tufanye.
Sawa kaka.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Ah! Mimi naandaa chai hapa, nikitoka hapa basi nitapitia kwa mwenyekiti.
Sasa niende nyumbani nikafanya usafi.
Sawa.
Msalimiage wifi akirudi basi.
Mungu wangu. Vipi uko wapi? Na sijui uko wapi mwenzio, mimi hata nimechanganyikiwa sielewi. Tunafanyaje sasa? Hatuna cha kufanya tuondoke. Tunaondokaje wakati wenzetu tumewaacha huku huku msitu, tunaondoka tunaelekea wapi? Njia hatujui tunatokea wapi, tunaingilia wapi? Tuondoke, mimi siwezi kuondoka mpaka wenzangu niwaone. Leto twende.
Wewe.
Mambo
Poa, mzima?
mzima, sijui wewe.
Mimi mzima kabisa.
Huko umetoka wapi?
Nilienda kwa kaka kumsalimia.
Mbona umekuwa hivyo?
Yaani kuna mambo yananichanganya, wewe acha tu.
Mambo tena hakuna kabisa huko sawa. Niambie basi.
Ni ya kifamilia, kikaa sawa nitakwambia.
Kwa huwezi kuniambia leo?
Wewe mwenyeji! Mwenyeji! Wewe mwenyeji! Kaka, msikize kaka, wewe unataka kuondoka ndugu yangu. Unaniacha vipi kaka? Wewe ndio kunisaidia mimi ndugu yako. Kaka, mbona unafanya vitu kama hivyo ambavyo havina hata something forever about it?
Wewe unajielewa lakini wewe.
Mimi najielewa.
Wewe naomba unisikilize.
Nikusikilize kitu gani?
Mimi mpaka sasa hivi hapa mwanangu nimesha nikakuchoka, umenielewa?
Mimi sasa hapa nina roho ya kinyama nikueleze, naweza nikakubadilikia. Mimi hapa ninakuua wewe safi, ninakuzika hapa.
Sasa nakwambiaje, kama una roho ya kinyama, mimi na roho ya mbwa. Nina roho hizo saba za paka.
Wewe unasaidiwa alafu unajifanya una domo sana.
Wewe bado mimi sitaki bwana.
Wewe hapa.
Mimi sitaki bwana.
Wewe unasaidiwa unajifanya unazungumza sana.
Tunasaidiana, mimi sinakupa hela au sikupi hela? Mimi nakupa hela, tunasaidiana, shida iko wapi?
Kwa hela hivi unayokanipa.
Shida hiyo hela au hizi nini? Si hela hizi. Twende, shida iko wapi?
Hivyo.
Wewe uongei na mimi, wewe unaongea na hela.
Oya. Mimi saizi hapa nilipo nkawepo huku tupo polini, tunako nkaelekea tukujue, tunako nkaenda tukujue. Kwa mimi ukija ukinifanyia supu ninakuzibua wewe hapo, mimi ninakuua.
Baba wewe.
Ninakuua safi mimi.
Ai, niue. Baba niue.
Wewe
Niache bwana, wewe.
Wewe ngoja tu akikaa sawa, mimi nitakwambia, usijali.
Haya bwana, mi baadaye nitakupitia tuende kwenye kuni, maana nimeacha kuni zangu huko polini.
Kwenye kuni mimi leo siendi, siko sawa kabisa.
Kwa hiyo leo umeamua kunikataa, akati kila siku tunaenda wote kwenye kuni.
Sili kukukataa ila tu nakuomba tu kwa leo nenda.
Haya sawa, ila baadaye nitakupitia nijue kama unaenda au uendi,
Sawa.
maana nimeacha kuni zangu kule, siwezi kuziacha kule, ni polini sana.
Salama.
Haya basi sawa, baadaye mimi nitakuja.
Haya baadaye.
mimi ninakueleza saizi, mimi nataka mke wangu, maana tunazidi kuzunguluka tunako kaelekea tukuelewe.
Mimi namtaka ipi wangu blaza, na mimi namtaka ipi wangu. Epi apotee hivi na mimi namtaka ipi? Sitaki.
Sasa mimi unazungumza kuhusu epi mimi najua.
Na mimi mkako namjua. Mimi namjua mke wako.
Epi si kampuni ya kutengeneza nani sindilia hizo za kupaa dada.
Mke wangu si mke wako si kampuni ya kutengeneza sabuni kali yako kule.
Alafu wewe una mdomo sana. Yaani wewe hapo unasaidiwa alafu unapita kulopoka lopoka.
Blaza, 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 blaza. Wewe blaza unaliaje hivyo? Wewe unaliaje hivyo mtu wa kiume unaliaje hivyo blaza? Wewe unaliaje hivyo blaza? Sawa, usilie hivyo hata kidogo. Nitakutekenya mpaka ufe. Nini? Wewe blaza, tulia wewe. Sawa blaza, niache. Sawa.
Akina Mzee Mohamed hapo wanakatiza.
Wako wapi? Wewe. Wanaenda wapi? Wanaenda kanisani?
Kanisani leo sio Jumapili.
Ah, sawa. Tulia. Sawa blaza, nisikilize basi. Nisikilize mdogo mdogo blaza. Sawa.
Kina Mzee Mohamed hao.
Sawa, subiri.
Usinibaki nyuma.
Nisikilize. Unatakiwa uende kwa mfumo kwa sababu mimi ni mwanaume kama wewe. Sawa, usiniwekee mali design hiyo.
Mfumo unajua mifumo 4 tu dalai.
Blaza, hiyo ni mali.
Wewe twende mbwa.
Blaza. Blaza, umeumbwaje nyuma?
Hawa kina stamina watu wafupi Wacha.
Mfupi baba yako.
Zu. Tumetembea vya kutosha. Mimi njia hata sioni Zu, tunafanyaje sasa? Tupite huko. Huko hamna njia. Sikia. Tujaribishe kupita hapa. Twende. Tulisikia tu cha disi kile. Sikia tu cha disi. Kuja tuhakikishe. Unaenda wapi sasa? Usiende. Kuja tuhakikishe kama kweli. Subiri kwanza.
Si dada huyu hapa anaweza kutusaidia huyu.
Hello. Mwenyezi Mungu atupe mja wake. Mbwa wewe unafurahia kurudi kwenu.
Mbwa paka.
Tumuulize. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Dada huyu. Habari yako?
Wasalimu dada, mambo mzima?
Inaonekana yuko serious.
Yuko serious. Dada samani, niko na Mbugila mwenzangu hapa. Sisi tunahitaji msaada ambao tuna uwezo wa kufika nyumbani au tukaiona barabara. Kwa sababu tumehangaika sana.
Ah.
Katika kuhangaika tumekutana na vigingi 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 vina hapa na pale. Hapa na pale unakwenda unakutana mayele eti mayele samani.
Dada, samani, mimi ni mkazi wa kijiji cha Lipapapa.
Haja kuuliza.
Ngoja mimi si mwenyeji, ngoja nimuelezee.
Haja kuuliza.
Ngoja tumuelezee kwanza wewe. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Lipapapa, naitwa Bwana Samidi Kamevunda. Hawa ni wageni walikuja kwenye kijiji chile pale. Wakawa wamekuja kwenye msitu ule, wakawa kwenye mazingira yao. Sasa kadi tulivyo nikapotea na mimi mwenyewe kumbukumbu zimetoka.
Hakuna. Alafu huyu mzee jinsi alivyo dada, labda nikuelekeze.
Tunazidi kwenda mbele.
Huyu kuna kitu kinaitwa memory card au flash. Lakini ubongo wa memory card umetoka kwenye kichwa kabakia.
Kuwa serious kwa sababu mtu mwenyewe ukimtazama acheki na ajui.
Si hapo dada.
Yaani yupo yupo tu.
Dada, kitunguu maji, eti kitunguu maji. Dada,
Kile kitakuwa kiatu cha disi tu. Na kingine kile pale.
Mtu mwenyewe kama nani amejichola chola kama yule wa kuni nani movie za kina Dumba gala gala huko.
amejichora Mimi kwanza mimi naona kwanza tumbo lile.
Wakina
Yaani ile tumbo kama kuna mfumo fulani hivi wa kwenye Avatar.
wa sayansi.
Sayansi. Alafu sayansi ile kuna mtu inaitwa nani biology.
Akoleka vipi tiko macho anakuwa kama anakufa kwenye maji na
Alafu kwanza huyu mbona kama anafanya hivi anakata kona sheli. Sio ndio huyu?
sema yuko serious. Sasa sisi tulikuwa tunaomba utuelekeze tu njia.
Basi. Dada, tulikuwa tunakuomba tuelekeze. Sasa hilo tumbo ni la kwako au ni la jirani?
Watu hao wanaonekana wa ukanda wa kina nani hawa.
Watu huyo. Unakumbuka ile movie ambayo direct me hapa hata vichwa viwili.
Hawa kilaga miogo ndo tumbo linakuwa kubwa.
Inakuwaga hivyo eh. Yaani ile Jaki.
Ah, ndo dada alikasema Jaki anamkia. Kuna mti mkubwa.
Huyu mwenye vichwa viwili.
Ah, maharage, movie ya maharage.
Marage.